Tunaona tamthilia hii inavyozidi kwenda mbele, upendo wa Ipek pamoja na Fikret unazidi kupungua kutokana na matendo ambayo yanafanyika. Sasa kabla ya kuendelea, nikukumbushe kusubscribe channel hii ambayo hujasubscribe channel hii, na ambayo umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Leo tunaanzia pale ambapo tulikuwa tumeishia katika episode iliyopita. Sasa tuliona Faruku aliitwa polisi, na baada ya kuitwa kuna maneno ambayo alikuwa amekwenda kuhojiwa kutokana na yeye alivyoleta fujo na kupigana na Chan. Na alipopigana na Chan sio kwamba alipigana, ni kwamba alimpiga Chan kwa sababu Chan alikuwa ni kama vile amekuja anafanya njama, kwa sababu hakujigusa, alikuwa anapigwa, lakini yeye alikuwa harushi ngumi kwa Faruku ili kumuumiza, lakini kwa upande wa Faruku yeye alizidi kumpiga na mwisho wa siku Chan akawa amekwenda kushtaki. Sasa baada ya kwenda kushtaki, na polisi anamuuliza Faruku, ni kweli ambacho kimetokea, ni kweli umefanya? Lakini Faruku anakuwa anashindwa kuwa na majibu ambayo yanaeleweka, kwa sababu alikuwa anaamini anaweza akaongea akaharibu. Kwa hiyo moja kwa moja alikuwa hataki kusema ukweli, na aliambiwa na yule polisi kwamba kesi hiyo inaweza kuwa kubwa kwa sababu yeye ndio alimuataka Chan. Kwa hiyo moja kwa moja Faruku ndo mwenye makosa. Kwa upande wa Osman tunaona baada ya tukio lile kupita, yeye alimuita Sureia ili waende kuzungumza, na alikuwa anamuuliza kuhusu Faruku, maana Faruku aliondoka hajatoa taarifa kwamba anaelekea sehemu gani, ila aliwaambia tu anaenda kwa ishu za kikazi. Kwa hiyo alijitahidi kumuuliza Sureia, lakini Sureia alikuwa mgumu kusema, hakusema kabisa Faruku ameenda wapi. Na tunaona hapo hapo Esma Sultani alipokuwa anapita akasikia wakiwa wanazungumza Osman pamoja na Sureia, na ukizingatia Esma Sultani alikuwa hataki kabisa mazungumzo kati ya Sureia pamoja na Osman yafanyike. Kwa hiyo ilibidi aende na yeye akaingilie kati ili tu stori zile ziharibike. Sasa tunaona kwa upande wa Ipek, yeye amekuwa anajitahidi sana kumlea mtoto wake kwa sababu mwanzo alikuwa anashindwa, lakini sasa hivi imefikia hatua mpaka analala na mwanae. Lakini sasa kibaya ni kwamba amekuwa anamthamini mtoto mpaka inafikia hatua ya kumwambia mume wake aende akalale nje ya nyumba. Sasa kitu hichi kilimfanya Fikret ajisikie vibaya sana baada ya yeye kwenda kukuta mke wake amelala na akaambiwa kwamba asilale hapo kwa sababu mtoto hatakiwi kusumbuliwa. Jambo hilo lilimfanya Fikret akumbuke mengi sana, akaanza kumkumbuka yule mfanyakazi wa ofisini ambaye huwa anamhudumia vizuri sana, na kitu ambacho alikuwa anakipenda Fikret ni hicho kitu. Hicho kilikuwa kinazidi kumteka taratibu, na mwisho wa siku hapa tunaona Ipek anaweza kujikuta amepoteza kila kitu. Sasa tunaona Faruk baada ya kurudi alikuwa akiulizwa maswali na mke wake Sureia, ni kwa nini alifanya hivyo, ni kwa nini aliamua kumpiga Chan. Lakini tunaona Faruk anamwambia kwamba yeye alifanya hivyo kwa sababu yule jamaa amekuwa akimfuatilia sana maisha yake, ameanza kuingilia mpaka maisha ya mtoto wake. Kwa kitu kile kilikuwa kimemkwaza, ndio maana akafanya vile. Sasa tunaona kwa upande wa Chan, yeye anaenda kwa Bega mpenzi wake, na baada ya kwenda tunaona anaonekana akiwa ana makovu mpaka Begum inafikia hatua ya kumuuliza ni nini ambacho kimetokea, mbona kama umepigwa, ni Faruku amekufanyia hivi au ni mwingine? Mwisho wa siku ilibidi akubali, lakini alisema amekwisha kumshtaki. Jambo lile la kumshtaki lilimuumiza sana Begum, ukizingatia Begum alikuwa bado anampenda Faruku. Kwa hiyo ilifikia hatua alijisikia kuumia, lakini hakuwa na namna, akamuomba tu afanye namna ili Faruku asipate changamoto yoyote, kwa sababu yeye bado ni mzazi mwenzie na Begum. Sasa tunaona kwa upande wa Adem, yeye anaendelea kusumbuliwa na ndoto mbaya kwa sababu ya yale matukio ambayo yamekwisha kupita kipindi kirefu kilichopita. Tunaona leo anaota ndoto moja mbaya sana, ambapo alikuwa anaota akiwa anaendesha gari, lakini alikuwa ni kama vile anamfukuza mtu. Mwisho wa siku alikuwa anataka aende akamgonge, ile anataka kumgonga anakuta anayemgonga ni yeye mwenyewe, yani amejikuta ni yeye mwenyewe ndo anaonekana kwa upande wa pili. Kwa hiyo jambo lile ndo likawa limetokea kwa picha hiyo. Sasa kwa upande wa Sureia, baada ya kukaa muda mrefu ilibidi amtafute Chan ili aende akazungumze naye aone namna gani ambavyo anaweza kumsaidia mpenzi wake au mume wake. Sasa tunaona baada ya kufika, ukizingatia siku hii ya leo, Faruku alikuwa anatoka anaenda trip na mwanae, na tunaona wakati mwanae anataka kwenda trip alimuomba Faruku aende naye. Sasa Sureia yeye aliambiwa tu kwamba Emily anaenda pamoja na Faruku, hakuambiwa kwamba anaenda na Begum. Sasa cha kushangaza ni kwamba Chani akamwambia wamekwenda wote, na kweli Sureia ile kujaribu kuingia mtandaoni alikuta Emily ameposti yeye amepiga picha pamoja na Faruck pamoja na Begum. Kwa hiyo jambo lile lilimuumiza sana Sureia na kuona kwamba ni kama vile anafichwa baadhi ya mambo. Kwa hiyo kitu kile kilifanya aumie sana na ashindwe hata namna ya kufanya, kwa sababu alikuwa anashindwa hata kumpata Faruck kwa sababu mtandao ulikuwa uko vibaya. Lakini tunaona kwa upande wa Akif pamoja na Seren, yani anti yake Sureia, bado mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa sababu watu hawa wawili wamekuwa wanapendana sana. Kutokana na kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaona upendo wao unazidi kuongezeka. Na tunaona leo baada ya kukucha basi Fikret alikwenda ofisini, na baada ya kwenda ofisini alikutana na yule dada ambaye alikuwa anampenda sana. Sasa kilichokuwa kinafanya azidi kuwa anampenda huyu dada ni muda ambao anampa, yani wakiwa wako pamoja anamjali kuliko kawaida, kwa sababu hata hapo walikuwa wamekaa pamoja, meseji zilikuwa zinatumwa sana kwenye simu ya huyu dada, lakini alikuwa anamwambia tu samahani, naomba nisijibu, huyo ni mtu fulani, huyo ni mtu fulani, kwa hiyo sitaki kuharibu mazungumzo yetu. Jambo lile lilimfurahisha sana Fikret. Sasa tamthilia yetu ilishia hapa kwa siku ya leo.